La kwanza, Simba ndio klabu ambayo ina uzoefu wa kufanya matamasha haya ya Simba Day. Hii ni mara ya 13 Simba inafanya tamasha kama la Simba Day. Hilo la timu nyingine ambayo umezungumzia wamekuja baada ya Simba kwa tumeshaanzisha ile tamasha. Na mara zote Yanga
Timu gani? Amezungumzia okay, timu timu aliwataja.
yes, na Simba wamefanya tamasha kubwa. Na miaka yote Simba tamasha huwa linajaza watu.
Eh.
Mwaka jana tiketi tuliuza zote.
Ndio.
Shida iliyokuwepo mwaka jana Simba Day ndio ilikuwa mara ya kwanza tunatumia utaratibu wa N-card. Mtandao ukawa changamoto kubwa sana. Na ndio sababu unaona mwaka huu promo imeanza mapema, na ndio maana sasa tunaambia watu pia tuendelee kununua hizi tiketi. Lakini kwa nini Simba tunaokiwa kujaza uwanja?
Ndio.
Kwanza ukiangalia takwimu za miaka 4 iliyopita za TFF, klabu ambayo inaongoza kwa kuwa na washabiki wengi kwenye viwanja vyote. Hata Simba ikicheza Songea, ikicheza Kigoma, Simba inaongoza kwa kujaza viwanja, kwa washabiki wengi viwanjani.
Takwimu hizo za
Hizo za TFF. Na hasa mwaka huu tumeleta timu ambayo hatujawahi kuleta kwa miaka yote 13. Hatujawahi kuleta kwenye Simba Day timu ambayo imewahi kuchukua ubingwa wa Afrika mara 3, mara 4, mara 5. Hii ndio mara ya kwanza tuna timu ya karibu ya Mazembe.
Yaani kwa kifupi hajawahi kuja bingwa wa Afrika kwenye tamasha la Simba.
Hajawahi kuja Simba Day. Kuna timu zingine zingine, lakini safari hii tumebadilika. Watu wanaamua kuiona Mazembe. Lakini safari hii tukio lingine kubwa kwenye Simba Day ni utambulisho wa wachezaji. Washabiki wa Simba wanatamani kumuona hivi huyu Pape Ousmane Sakho anafananaje? Hawajamuona. Wanatamani kumuona Sadio Kouyaté, hawajawahi kumuona. Wanatamani kuona hivi huyu Mugalu ambaye msimu uliopita aliingia akiwa na majeruhi akacheza kwa afu baadaye akapiga goli 14, hivi mwaka huu ambao kaanza mazoezi anajifua sasa yukoje, wanatamani kumuona. Lakini pia ile kukutana na wenzako, washabiki wenzako, kucheka, kuangalia mechi zingine na vitu vingine vinavyokuwa uwanjani. Kwa hiyo kwa sababu ya mambo ambayo tumeshayaweka, watu wameona pre-season, watu Simba wanaisikia sikia tu hivyo, lakini wanatamani kuiona.
Ndio. Ndio.
Nina kila sababu ya kuamini. Na labda nitumie nafasi hii, sio ndugu hilo swali nimelikumbuka. Jana nilikuwa naongea na Captain John Bocco.
Ndio.
Akawa ananiambia naomba Ezekiel ufikishe salamu hizi kwa wana Simba. Wachezaji wa Simba mwaka huu wana vitu vitatu wanavitaka. Cha kwanza wanataka kuchukua kombe la ligi kuu ya Tanzania.
Tena?
Tena wanalitaka.
Hapo.
Wanataka kucheza nusu fainali angalau ya klabu bingwa ya Afrika.
Okay.
La tatu wanasema wanataka kuona washabiki wamejaa uwanjani kwenye Simba Day sasa.
Kwa hiyo hapo hapo.
Yes.
Kwa hiyo wachezaji wa Simba sasa hivi FA Cup tena hawana mpango nayo. Kwa malengo hayo yaliyotajwa.
Wana lengo, yani lengo kwa makombe yote, lakini wanajua kwao ligi kuu ndio bread and butter. Champions League nusu finali.
Nusu fainali.
Lakini swala la tatu, washabiki waje Simba Day wajaze uwanja kwa sababu wanataka, yani ile itawapa picha wachezaji kwamba wao ndio kivutio cha watu kuja kwenye mpira.
Mashabiki.
Wanawaunga mkono support kubwa.
Wanaunga mkono, na kuna wachezaji wengine maisha yao yote hawajawahi kucheza mpira, watu 60,000 wamejaa uwanjani. Wanataka waoneshe kitu chao katika umati mkubwa.